Hebu na tunyenyekee tuweze kuomba. Mungu Baba, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye mwombezi wetu na mpatanishi, tunakushukuru kwa asubuhi njema ya Sabato yako takatifu ambayo umetukirimia neema yako, fadhili na mibaraka mingi katika maisha yetu ya kiroho na ya kimwili. Jina lako litukuzwe. Tunaomba msamaha wa dhambi ambayo tumekutendea kwa muda wa siku 6. Baba, turehemu. Hebu kaoshe mioyo yetu, fikara zetu na hata miili yetu, ili kubalike machoni pako, na ili Roho wako anaponena nasi kwa siku ya leo tuweze kupokea ujumbe kutoka kinywani mwako, na ili uweze kuturekebisha, kutushauri na pia kutuadibisha na kutuhekimisha tuweze kufuata njia zako, njia za uzima. Hebu kanitumie kwa Roho wako Mtakatifu, na wasikizaji nao pia waweze kupokea sauti itokayo kinywani mwako wakiongozwa na Roho wako. Hebu katubariki na kutuongoza katika kila jambo, na tunashukuru kwa vile umetuongoza tukafika mahali hapa ili tuweze kukuabudu na kukushujudu. Pokea ibada yetu kwa rehema zako. Asante kwa kusikia na kupokea ombi letu, na ni katika jina la Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante, nashukuru kwa asubuhi ya leo. Na furahia Mungu wetu kwa neema yake ya ajabu ambayo ametukirimia. Tumeweza kufika mahali hapa kwa njia ya ulinzi na mibaraka ya mkono wa Mungu, na kwa hakika kila mmoja wetu analo jambo la kumshujudu na kumshukuru Mungu wetu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuweza kutoa shukrani kwake, maana ametulinda, ametubariki, ametuhifadhi, ametulisha chakula cha kimwili, mavazi na hata malazi ametubariki nayo. Njiani ametuongoza. Hiyo yote ni mibaraka. Tugacokia ngatho ona nĩ ũndũ wa kũgĩa na mweke ũyũ, tondũ mweke nĩ wa goro mbere-inĩ ya Ngai ona mbere-inĩ ya andũ, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa rĩothe tuona mweke nĩ tugaga nĩ wega kũũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ũndũ mweke ũtetwo ndũkoneka rĩngĩ. Athũngũ maugaga chances lost and never recovered, kana itigacoka gũcokerereka rĩngĩ nĩgetha mũndũ acihũthĩre. Na kwa hivyo asubuhi ya leo nawakaribisheni kila mmoja mahali ambapo umetoka, mahali ambapo unasikiza ukiwa, karibuni sana, tubarikiwe sana na Mungu atuongoze katika fundisho la asubuhi ya leo, na ili tuweze kuwa na amani ya Bwana, na zaidi ya yote tuhote gukorwo tugikuhakuhĩrĩrio harĩ we. Nĩ tũkũgĩa na rĩciria, na rĩciria rĩrĩa tũgũkorwo twĩ narĩo, tũgũkorwo tũgĩka kĩndũ gĩtagwo ku-examine kĩndũ gĩtagwo the lake of fire, kana tũgũkorwo tũgĩthuthuria kĩrĩa gĩtagwo icua rĩa mwaki. Hayo ni mambo ambayo yako kwa mawazo yetu, na kwa njia nyingi ambazo tumefunzwa kwanza, ni lazima tuangalie Biblia vile inavyofundisha, kana ũrĩa Biblia ĩrutanĩte igũrũ rĩkoniĩ kĩndũ gĩtagwo icua rĩa kĩ? Rĩa mwaki. Andũ aingĩ mehokete Ngai na mendete Ngai na matũraga kwa Ngai tondũ nĩmetigĩrĩte Ngai ũkamanina na mwaki icua-inĩ rĩa Jehanamu. Na koguo andũ aingĩ nĩ morĩte magĩthara Ngai ndakanatuĩke wa kũmacina Jehanamu icua-inĩ rĩa mwaki, na tondũ matirĩ na alternative makona nĩ wega kũũrĩra he Ngai ũcio, tondũ nĩ augĩte wakorwo ndũkwenda kũhĩa wĩtĩkie Jesu Kristo, wakorwo ndũkenda kũhĩa ũbatithio, wakorwo ndũke, ĩyo nĩ injiri yumaga tũnua-inĩ twa ahunjia. No nĩ tũkwenda kũũria maandĩko atĩrĩrĩ, matarĩirie atĩa igũrũ rĩkoniĩ kĩndũ gĩtagwo icua rĩa mwaki? Na tukĩrora icua rĩa mwaki rĩ, ngwenda tũhũthĩre kĩndũ gĩtagwo view of the sanctuary. View of the sanctuary. From the view of the sanctuary, kana kumana na utheri, kana na mũrorere, kana na mtazamo wa kĩgongona.
Kuma kũrĩ mtazamo wa kĩgongona. Na tuna sehemu tofauti tofauti katika fundisho hili, lakini sehemu ambayo tutaangazia kwanza ama sehemu ya kwanza ni kupitia mtazamo wa kĩgongona. Thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ Lake of Fire nĩ kĩrĩ rũthiomi rũngĩ rwa gĩthũngũ rugaga torment. Hiyo kwa Kikuyu ni gani? Brother Karuga, torment ama kwa Kiswahili
Kuteswa.
kuteswa. Kwa hivyo jina lingine ambayo linatumika kwa Lake of Fire ni kuteswa. Kwa hivyo kuchomwa katika bahari la moto ni sawa na kufanya nini? Na kuteswa. Huku kuteswa kulingana na maandiko ama na tafsiri, utaona kuna tumia several days ama kwa muda kiasi wa siku ama kwa muda mfupi. Kwa hivyo yenyewe tunapoongea kuhusu the lake of fire, hapo mbele tunaweza kuweka is equal to kuteswa ama kunyarirwo. Ũguo rĩu nĩ tuoe meciria-inĩ maitũ ũhoro wĩgiĩ kũnyarirwo. Na mwandĩki thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo Early Writings, Early Writings tũmĩtaga EW in short way, EW 294.1. Tugerie, sorry, nĩ dot one, not dot two, but dot one. Tareke tũigue ciugo ciĩ haha, na nĩgetha tũkĩingĩra thĩinĩ wa mtazamo ũyũ wa kũrora wĩruti ũyũ rĩ, tũhote gũkorwo na kĩndũ kĩ meciria-inĩ maitũ kĩrahingũra meciria maitũ, tũhote kuona rũthiomi rũrĩa maandĩko maragia. Tũngĩaga kũ examine maandĩko na njĩra ya Roho Mũtheru na tũringithanie rĩandĩko na rĩrĩa rĩngĩ, nĩho twĩkoraga twĩ hatĩka-inĩ ya gwĩtĩkia kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Na thĩinĩ wa mũtaratara wa gũthathaiya Ngai nĩ atĩ ũngĩrongoria kĩrĩa gĩtarĩ kĩo, wa mbere ũhananaga na kĩu, na angĩkorwo ti kĩrĩa kĩo rĩ, ũgũtuĩka ta kĩo na nĩ gũte ũgũte muoyo wa Ngai thĩinĩ waku. Thĩinĩ wa mbuku ya Early Writing page 244, paragraph ya mbere, gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩonirwo nĩ ndungata ya Ngai, mũnabii wa Ngai Ellen G. White, na akĩandĩka ũhoro wakĩo. Na akĩandĩka ibuku rĩrĩ rĩ, nĩ andĩkĩte ibuku rĩngĩ rĩgwĩtwo Testimony Volume 1, ũngĩrutia page 23, nĩ tũkũgerera ho hanini hihi twagĩa na mweke ũcio, wone we mwenyewe kũringana na injiri ĩrĩa ahunjĩirio, ũrĩa oete kũnyarirwo gũkũ na ũhoro wa gũcinwo gũkũ, o nginya gũkĩmũkinyia kĩwango gĩa kwĩmena we mwenyewe, o nginya agĩkinyĩrwo nĩ kuga kaba atangĩaciarirwo. Kulingana na ujumbe ambao alikuwa ameupokea kuhusu mateso haya, ilimfikisha kiwango ya kwamba akaanza kuvunjika moyo kiasi ya kwamba akiaga bata wake. Na kuna watu wengi sana kuhusu fundisho hili wamekufa moyo, hata wamemdharau Mungu, hata wamemkana Mungu, kuona ya kwamba ni Mungu ambaye ana ukali mwingi na hasira nyingi, ambaye atachoma watu katika moto wa Jehanamu, bahari la moto. Yaani kumaanisha tũngĩtũmĩra rũthiomi rwa bahari kana iria ũrĩa tũĩ, ni mahali ambapo unaogelea na hufiki mwisho. Koguo mwena ũyũ nĩ mwaki, mwena ũrĩa nĩ mwaki, thutha nĩ mwaki, na guoko kwa ũrĩo nĩ mwaki, gũtirĩ kũndũ ũngĩka atĩa, ũngĩũrĩra. Hakuna mahali ambapo unaweza kutorokea. Kwa hivyo tukiweka hiyo dhana katika mawazo yetu, na hili jambo tunalikusudia ya kwamba na tunasoma ya kwamba litatoka kwa Mungu, basi huyo Mungu lazima tutamchukulia katika mawazo yetu kwa njia fulani. Na tukimchukulia kwa njia hiyo, inamaanisha ya kwamba tutakuwa tukimhofu na tukimuogopa, na huku huyo Mungu akitajwa katika mawazo yetu tunaogopa na tunatetemeka. Na ndiposa kitabu hiki cha Early Writings page 294 paragraph 1 inasema, Satan lashes into the midst of his followers and tries to stir up the multitude to action. Ya kwamba shetani akaanza kuharakisha akikimbia kwa kundi kubwa ambalo lilikuwa kwake wakimfuata, na akaanza kuwaelekeza ama kuwakoroga ambao alikuwa amewafunga na akaanza kuwakoroga ili wafanye kitendo. But fire from God out of heaven is rained upon them. Lakini moto ikashuka kutoka mbinguni ikinyesha kama mvua na ikawamwagikia ama ikawaangukia. And the great men and mighty men, the noble, the poor and miserable are all consumed together. Ya kwamba watu waliokuwa na nguvu na waliokuwa wakubwa na watu waliokuwa na heshima, masikini na wale ambao hawakutambulika, wote wakaungua wote pamoja. Tunapofikisha hapo, kulingana na uandishi huu na maneno haya, tunaona ya kwamba kuna moto ulishuka kutoka mbinguni ukinyesha kama mvua na ukawaangukia hawa wote ambao walikuwa ni wafuasi wa shetani, na kuwaangukia wakachomwa wote pamoja na wakauguzwa. And I saw that some were quickly destroyed, nikaona wengine waliangamizwa kwa haraka ama kwa muda mfupi, while others suffered long, na wengine wakaungua kwa muda nini? Wakateseka kwa muda mrefu. They were punished according to the deeds done in the body. Maherithirio kũringana ona ciĩko iria mũndũ ekĩte ena mwĩrĩ. Some were many days consuming, wengine waliungua kwa muda mrefu ama wa siku mingi, and just as long as there was a portion of them consumed. Na wao waliugua kwa urefu kulingana na kila mmoja kwa kundi ama kwa sehemu ambayo alikuwa amewekwa. And all sense of suffering remained. Ehe, na hisia za kuteseka zilifanya nini? Zilibaki. Said the angel, the worm of life shall not die, their fire shall not be quenched, as long as there is the least particle for it to prey upon or to prey upon. Ya kwamba malaika akasema, malaika alisema ya kwamba Kiswahili kinatumia chango cha uzima hakikuweza kufa na moto wao haukuweza kusimika, kulingana na vile kuna chembe-chembe ambazo hazikuisha, zilibaki. Sijui kama nimetafsiri vizuri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo tukiangazia, tukitumia hii sehemu, inahitaji tuombe Mungu sana atusaidie kuweza kuelewa maneno haya, kwa sababu unapomalizia pale mwisho kuna maneno yanaongewa pale ya kwamba kuna chango cha uzima na kuna moto ambao hautaweza kuzimika, na wote waliungua, kila mmoja kwa matendo aliyoyafanya. Hebu sasa tuingie katika maandiko ya Biblia tuweze kuangazia moto kwa tafsiri ya hekalu. Moto kulingana na tafsiri ya hekalu. Alafu baadaye tutakuja kuingia katika lesoni zingine kuangalia moto huu kwa njia tofauti tofauti. Maana hakika Biblia na roho ya unabii inaposema na inapoongea juu ya moto, usiweke kwa mawazo yako kubadilisha kubadilisha ama kukaa na kusema si moto. Mbere twambe twĩtĩkĩre nĩ kĩ? Nĩ mwaki. Na mwaki ũyũ hena wĩra ũraruta. Rĩu tũringithanie kĩgongona ũrĩa gĩatariĩ na ũrĩa kĩaigĩtwo na mwaki ũyũ tũũrore. Thĩinĩ wa mbuku ya Leviticus, thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus 4 chapter 28 to 21. Leviticus chapter 4 verse 28 to verse 31. Maandiko yanasema nini? Mahali ulipo unaweza soma.
Akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke
Mkamilifu.
awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya.
Ehe.
Naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Ehe. Asanti sana. Maandiko yanasema ya kwamba Mwisraeli yeyote akijulishwa dhambi zake na ifahamike ya kwamba ametenda dhambi kwa kutokusudia, kwa kutojua, huyu Mwisraeli na aje na mwanakondoo kwa kuhani, na anapofika kwa kuhani katika madhabahu ya uteketezo, akaweke mikono yake juu ya yule mwanakondoo na kuungama dhambi zake, alafu baadaye akamchinja nini? Yule mwanakondoo. Kumaanisha nini? Amuue. Kwa hivyo katika hekalu ambacho kiliteketezwa kwanza kilikuwa kimeuawa, hakikuwa hai. Kwa hivyo tunapoangalia juu ya moto ambao utashuka mbinguni kutoka mbinguni kwa Mungu, ambao utanyesha kama mvua, unapolinganisha na hekalu, ni ya kwamba ambacho kinachomwa hakiko nini? Hakiko hai. Hakiko hai. Hilo ni jambo la kwanza, liweke katika mawazo, uliweke katika mawazo yako na uelewe mambo hayo. Lazima kwanza kiuawe. Na hiyo maana yake ilikuwa nini? Lazima mwenye dhambi auwe dhambi ndani yake. Naamini ya kwamba hakika dhambi zilizo ndani yangu zimefanya nini? Zimekufa. Anapomkata yule kondoo kichwa, aamini ya kwamba dhambi zangu zinafanya nini? Zinakufa jinsi hivyo hivyo mwanakondoo anaangamia. O ũguo kagondu kau karengagwo ngingo gagĩtuĩka noguo thakame ĩgĩitĩka, muoyo ũcio wako ũkiuma, mwĩhia agetĩkia mau nĩ mehia mathiĩ atĩa? Na nĩ makua. Hĩndĩ ĩrĩa gagondu kau gegũkorwo gakĩigĩrĩrwo kĩgongona-inĩ, mwĩhia ũyũ arabatara gũkorwo etĩkĩtie ni yeye anachomwa wapi? Pale. Lakini hachomwi akiwa hai, anachomwa akiwa amefanya nini? Amekufa. Koguo nĩ kuga atĩa? No nginya tũtaũkwo nĩ ciugo cia maandĩko matheru ma Ngai na ũtheri ũrĩa ũrehetwo nĩ Ngai, maana katika hekalu ndio ambapo kulikuwa ni njia mwafaka na njia maalum ya Mungu kufundisha wana Israeli na hata sisi njia ya Mungu ya kuokoa. Na ndiposa tunaambiwa ya kwamba thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai, ũrutani wothe ũrĩa tũrutanaga na ũrĩa twagĩrĩire kũrutana ũbataire gũkorwo ũgĩtherera ũmũrĩkĩirwo nĩ ũtheri kuma Calvary. The same way nĩguo twagĩrĩire gũkorwo na ũtheri kuma the sanctuary, tondũ kuma sanctuary ĩtũmũrĩkĩire to Calvary, na kĩrĩa gĩathire Calvary nĩ kĩrĩa gĩekĩkaga kũrĩa sanctuary-inĩ, na kĩrĩa gĩekĩkaga sanctuary-inĩ kĩorotete kĩrĩa gĩgwĩkĩka Calvary, na kĩrĩa kĩarĩ Calvary nĩkĩo kĩrutagĩra mwanadamu wĩra wa kũmũhonokia o nginya hĩndĩ ĩrĩa ithirĩro rĩa maũndũ mothe rĩgakinya. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩrĩa arĩa magaĩte muoyo wa Kristo makagĩa naguo na matũre naguo. Nĩ rĩrĩa arĩa maregete muoyo wa Kristo makaga muoyo na matũre matarĩ na muoyo tene na tene. Rĩu nĩrĩo ithirĩro rĩa maũndũ mothe. Ũtheri ũrĩa wagĩrĩire gũtũmũrĩkĩra nĩ from sanctuary to Calvary na from Calvary to heaven, new earth, na icio ciothe twagĩrĩire kuona kuma Calvary, kuma sanctuary to Calvary na from Calvary. Ũguo ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ĩna kielelezo kĩrathiĩ gĩkaumĩrĩria ũtheri ũrĩa guo halisi, naguo ũtheri ũcio halisi ũgatũmũrĩkĩra kinya eternal life kana eternity. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Numbers, katika kitabu cha Numbers ama Hesabu 18:17, Hesabu 18 aya 17, maandiko mekuga atia?
Lakini mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe
Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe
au mzaliwa wa kwanza wa kondoo au mzaliwa wa kwanza wa mbuzi hutawakomboa hao, maana ni watakatifu hao, utanyunyiziwa damu yao katika madhabahu.
au wa kondoo au wa mbuzi, hao hutawakomboa.
Na kuyateketeza mafuta yao kuwa sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, iwe harufu ya kupendeza.
Ehe. Oho, ni ya kwamba uzao wa kwanza kana irigithathi rĩa ng'ombe kana rĩa mbũri, marigithathi mothe ma Isiraeli, reke hũthĩre rũthiomi rũu, marigithathi mothe ma Isiraeli nĩ marĩ nĩ marutĩirwo Jehova, makĩorota ũrĩa Jehova arĩ arute mũriũ wake wa mũmwe nĩgetha amũhe kĩrĩndĩ. Na Waisiraeli rĩ, tondũ kĩu kĩarĩ kĩheo mahetwo nĩ Jehova rĩ, Jehova amonagia ti kĩao, nĩ kĩa Jehova. Walikuwa wanarudisha, dada Diana, walikuwa wanarudisha kwa Mungu, na wakirudisha nĩ mahetwo njĩra ya gũkombora, kũredeem, acokie gĩtuĩke gĩake. No makĩrwo ũũ, mwana ũngĩkaruta nĩ ũkamũredeem ũmũcokie gwaku. Makĩheo kĩrĩa ũkaruta. Ndigiri nĩ ũkamĩkombora, akĩheo kĩrĩa ũkaruta, na indo icio ingĩ farasi ũkĩheo. No akĩrwo kana ka mbũri na kana ka ng'ombe ndũkaneke atĩa? Ndũkanakombore. Nĩkĩ? Tondũ icio rĩ igatuĩka sadaka ya kuchomwa ambayo itachomwa mbele ya nani? Mbele ya Bwana, mbele ya Mungu. Ni sadaka ya kuchomwa ambayo itachomwa mbele ya Mungu. Kwa hivyo sadaka ambayo ilikuwa inaletwa mbele ya Mungu ilikuwa ipokelewe na Mungu kwa njia ya kufanya nini? Ya kuchomwa na moto, kwa njia ya kuchomwa na moto. Na koguo nĩ gũkiuga atĩa? Ili utakaso uweze kufanyika, nigetha gũtherio kwĩrute wĩra wakuo, mwaki nĩguo wahũthagĩra gũtheria. Mwaki nĩguo wahũthagĩra gũtheria. Koguo Jehova nĩ athurire akĩona arĩ wega magongona maya mothe nĩgetha ũkinyanĩru wa ũrekeri wa mehia na gũtherio kwamo kũhũthĩkage kĩ? Mwaki. Kutakasa. Ijapokuwa damu ilihesabiwa, nyama ilihesabiwa, na kuomba msamaha kulihesabiwa, ama kuungama dhambi kulihesabiwa, lakini ambacho kilikuwa kifanye kazi ni moto, ndio ulikuwa unafanya kazi. Na koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mwanadamu ũyũ wokaga na kagondu gake ena sadaka yake nigetha ĩtuĩke nĩ yatuĩka mũtararĩko mwega, etĩkĩrĩka, ainũka emũrekere, nĩ mwaki warutaga wĩra wa kuteketeza sadaka gani? Sadaka hiyo. Na rĩrĩa Jesu okire thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 23 verse 26, ena ciugo aririe haha nigetha tũhote gũtaũkwo wega. Matthew 26, 23, sorry, 26 ĩkuga atĩa?
Ewe Farisayo kipofu,
Ewe Farisayo kipofu,
safisha kwanza ndani ya kikombe,
safisha kwanza ndani ya kikombe,
ili nje yako nayo ipate kuwa safi.
ili nje yako nayo ipate kuwa nini? Kuwa safi. Koguo rĩ, nĩkĩo twerwo mũndũ ũyũ wokaga na gatũrũme arĩkia gũkarehe kĩgongona-inĩ, no mũhaka gũtirĩ ũndũ ũngĩokire ona gatũrũme kau gatarĩ na kaũgũ, ona gatũrũme kau akarutĩte kũrĩa guothe akarutĩte, no mũhaka angĩaumbũrire mehia make aigĩrĩre gatũrũme kau nĩgetha athere kĩ thĩiniĩ. Gũkũ igũrũ rĩ, ndarĩ ũndũ angĩekire tuone nĩ athera tiga gũthiĩ gwĩthamba moko harĩa mbeceni-inĩ. Ndarĩ ũndũ ũngĩekaga. Nayo hiyo ilikuwa ni ishara ya kuoshwa juu. No kĩrĩa gĩathibiticaga mũndũ ũyũ nĩ mũtheru na nĩ mwĩtĩkĩrĩku na nĩ arekeirwo mehia make ni sadaka ya kuteketezwa. Itakapoteketezwa na iteketee, hiyo harufu Biblia inasema ilikuwa ni manukato kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hivyo moto ulikuwa unafanya kazi, na chenye moto ulikuwa unaleta, jambo moja ni usafi, jambo la pili ni harufu nzuri. Kwa hivyo moto wa Mungu kazi yake ni kuleta utakaso na kuleta harufu nzuri, sio kuangamiza. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia kulingana na hekalu.
Na mtazamo wa hekalu. Lakini tutaingia katika sehemu ya pili kuangalia juu ya wenye dhambi watakaounguzwa na moto. Ni nini kitakuwa kikifanyika? Ni nini hakikufanyika kabla? Yaani ni nini hakikufanyika kwenye hekalu la kiroho la imani, ili katika hekalu, ili katika mwili kiweze kutendeka? Ni atĩa ũtekĩkire thĩinĩ wa mũndũ ũyũ nĩgetha atuĩke mwaki ũyũ nĩ ũkamũcina we mwĩrĩ? Na tuona agĩcinwo, sadaka yothe no mũhaka ĩkorwo ĩkĩte atĩa? Ĩthĩnjĩtwo ĩgakua. Sadaka ĩno ĩgĩcoka kũhĩa nĩ thĩnje, ndĩrĩ muoyo. Na thĩinĩ wa kĩgongona haha harĩ kuteketeza mara mbili. Kulikuwa na kuteketeza juu ya madhabahu na kulikuwa na kuteketeza nje ya malango ya hema ya kukutania, ama kwenye hiyo compound ya sanctuary, nje yake kulikuwa na uteketezo mwingine pale. Kwa hivyo kulikuwa na kuteketeza mara mbili. Tutaendelea tukiona katika Biblia haya mafundisho ili tuweze kuelewa juu ya uteketezo huu. Katika kitabu cha Leviticus, Leviticus 4 verse 10 to 12. Leviticus, kitabu cha Walawi chapter 4 fungu la 11 hadi la 12. Maandiko yanasema
Kisha ngozi yake ng'ombe na nyama yake yote, pamoja na kichwa chake na pamoja na miguu yake na matumbo yake na mavi yake, maana huyo ng'ombe mzima atamchukua nje ya marago hata mahali safi, hapo wamwagapo majivu, naye atamchoma moto juu ya kuni, atachomwa moto hapo majivu yamwagwapo.
ehe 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 ehe. Kwa hivyo atachomewa wapi?
Nje.
Nje ya malango. Ehe. Na kuna mwingine, lakini hii sadaka ya kuteketezwa hii ambayo tumesoma mahali hapa imechomewa wapi? Juu ya madhabahu. Kwa hivyo ni pale katika outer court. Ilichomwa katika outer court. Lakini kuna ingine ambayo ilichomwa out of outer court. Yaani nje ya nje ya ua la nje. Hiyo lugha imeeleweka? Oh, wacha nichore kidogo. Kulikuwa na hii ni compound ama ni fence ya sanctuary. Hapa katika hii sanctuary kulikuwa na sanctuary yenyewe. Sorry, mimi si mchoraji mzuri, lakini natumai utaweza kuchukua hiyo sketch. Haya, kulikuwa hivyo. Haya, hii ilikuwa ni sanctuary kule ndani, kuingia ndani, ambapo tena ilikuwa imegawanywa mara mbili. Kulikuwa na patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ama PP, patakatifu pa patakatifu na patakatifu. Hapa kulikuwa ni outer court, ndio kulikuwa na madhabahu ya uteketezo. Ndio kulikuwa na madhabahu ya uteketezo, na hapa kulikuwa na bakuli. Kulikuwa na bakuli. Sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu ilifanyiwa hapa. Ya kuchoma juu ya madhabahu ilifanyiwa hapa. Lakini ng'ombe ambaye tumeambiwa ng'ombe nyama yake, ngozi na mifupa yake huku kwato na kichwa na mavi yake ichomwe nje ya malango. Ilikuwa ichomwe huku nje, ambapo kulikuwa na sehemu majivu yalifanya nini? Yalimwagwa. Na pia ikasemekana ya kwamba kwa huyu ng'ombe utakuta kuna nyama ambazo zimetolewa zinachomwa wapi? Hapa. Biblia inasema huyu ng'ombe alikuwa ni sadaka ya dhambi, na huyu ni sadaka ya kusongezwa kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hivyo hili na hii ilikuwa inafanywa na makuhani akina Haruni, ndio walikuwa wakifanya hii kuchoma. Lakini mwenye dhambi alikuwa anakuja tu analeta kondoo wake, anachinjwa hapa na anachomwa hapa. Lakini Haruni na Ukoo wake ambao walikuwa wanafanya kazi hekaluni ndio walikuwa wachinje ng'ombe gani? Ng'ombe huyu. Na kuna kondoo pale walikuwa wafuatanishe naye ambaye atafanyiwa ndani. Kumaanisha nini? Chenye kilichomwa hapa hakuna sehemu ambayo ilibaki, ijapokuwa pia kilichomwa kikiwa kimechinjwa, kikiwa tayari kisha uawa, kinachomwa kinaisha. Sababu hiyo ni dhambi inachomwa, na dhambi haitachomwa ibaki, itachomwa iangamie, ipotee milele na milele pamoja na kifo. Lakini hapa chenye kilikuwa kinachomwa, maandiko yanasema kilikuwa ni harufu ambayo inaenda kwa nani? Kwa Bwana. Na hiyo harufu ilikuwa inaleta ama ilikuwa inamletea mwenye sadaka, mwenye kuleta ile sadaka ilikuwa inamletea utakaso na kusamehewa dhambi. Ilikuwa inamletea utakaso na kusamehewa dhambi. Yenye ilikuwa inatolewa kule nje pia ilikuwa inasimamia dhambi ambayo ilikuwa inachomwa na inaangamia milele. Ijapokuwa hata hapa mwenye dhambi tuliona lazima kwanza dhambi ife ndani yake anapochinja mwanakondoo. Hebu tusonge mbele, tutaendelea tukielewana polepole katika kitabu cha Exodus, Exodus 29:14, kitabu cha Exodus 29 verse 14, tusomee pale.
Lakini nyama yake huyo ng'ombe na ngozi yake na mavi yake utayachoma kwa moto nje ya malango.
Ehe, na ngozi yake, ehe, ehe,
Ni sadaka kwa ajili ya dhambi.
ni sadaka kwa ajili ya dhambi. Hiyo ni sawa sawa na Leviticus 6. Ehe, tutaendelea kuona katika hii Leviticus 6 verse Leviticus 6 verse 4. Wacha tu confirm. 6 verse 12 and 13. Hii Exodus imesema ya kwamba ni sawa na hii Leviticus 4 verse 11 ya kwamba itachomwa yote nje ya marango. Haya, tusomee katika hiyo Leviticus 6 verse 14 na 15.
Inasema, na amri ya hiyo sadaka ya unga ni hii: wana wa Haruni wataisogeza mbele za Bwana, mbele ya madhabahu.
Ehe. Ehe. Oh, sorry, 12 na 13. 12 na 13. 12, 13. Sorry. Kwa wenye wanaandika 12 na 13.
Na huo moto ulio madhabahuni atautunza uwake daima juu yake, usizimike.
Ehe. Ehe.
Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila siku asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye atayateketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea tukifunguka macho kulingana na fungu letu ambalo tulisoma katika kitabu cha Early Writing. Tuliona pale mwisho huo moto hautafanya nini? Hautazimwa, na kuna chango cha uzima ambao kitadumu. Hiyo tutakuja kuona chango cha uzima ni nini, na pia huu moto wa kuchoma wenye dhambi utakuwa namna gani. Lakini hapa kuna jambo ambalo tumelipata ya kwamba moto wa madhabahu haukuwa ufanye nini? Uzimwe ama uzimike. Ulikuwa uendelee siku baada ya nyingine, siku baada ya nyingine, ulikuwa ufuatanishe, kwa sababu kazi yake ilikuwa ifanyike kila nini? Kila siku, kila siku, tangia asubuhi saa 3 mpaka jioni ama adhuhuri saa 9. Huo moto ulikuwa ufanye kazi yake. Na kuna madhabahu, kuna sadaka ambazo zilikuwa zinaachwa ukihesabu kutoka saa 9, uweke nyama juu ya kuni, uiweke moto, kitambo giza ingie, hiyo nyama itakuwa imeungua ikaisha. Itakuwa imeungua ikaisha. Itakuwa bado, haitakuwa imeisha. Kwa hivyo hii moto kama ikisima, hiyo sadaka haitafanya nini? Haitateketea. Kwa hivyo hii moto ilikuwa iwake usiku na mchana. Kama madhabahu imebaki, tutaona, naona kama kuna fungu tutaisoma kama ipo, Kama nimeweka mahali na kama sijaweka nitakutafutia. Inasema ya kwamba sadaka ikiwekwa juu ya madhabahu ichomwe mpaka asubuhi. Wakati itakapofanya nini? Iishe na kuni ziishe, yote ikuwe majivu ambayo itakuja kuchotwa na kutolewa na kupelekwa mahali pa kumwaga majivu. Kumaanisha nini? Chenye kilikuwa ni majivu, maana yake ni nini? Ni kitu ambacho kimefanya nini? Kimeisha. Hakiko. Majivu huwezi, majivu ya mtu, ya ng'ombe, ya kuni, ya mabati, ya nini, ikiwa ni majivu hakika, sio mabaki mabaki, ni majivu, uyamwage mahali, hakuna mtu atakuja aseme hii ni ya mtu, hii ni ya ng'ombe, hii ni ya kuni, hii ni ya nini. Kwa hivyo kumaanisha moto ukichoma unamaliza hiyo kitu, inaisha milele na milele. Kwa hivyo tunaposema mambo ya moto, moto kuna mambo mawili, kuna njia mbili ambayo tunaweza kuutumia. Njia moja ni kusafisha. Kusafisha. Njia ya pili ni kuangamiza. Na kwa Mungu hakuna moto wa kuangamiza. Kwa Mungu kuna moto wa kusafisha. Kwa Mungu tuna moto wa kusafisha. Kwa hivyo wale ambao wanaogopa Mungu kwa sababu atamwaga moto ya kuangamiza, Mungu hana mahali ambapo atatoa moto wa kuangamiza. Maana katika hekalu, kwa mtazamo wa hekalu, moto wa Mungu ni moto wa kufanya nini? Wa kusafisha. Maana hata yule ng'ombe ambaye amepelekwa nje ya malango wa sadaka ya dhambi, jibu ni kwamba achomwe hiyo kitu yote ifanye nini? Iishe. Na kuisha kwake ni kumaanisha mwenye dhambi amefanya nini? Ameoshwa, ametakaswa, ametakasika, amekubalika, amesamehewa. Kwa hivyo ni kumaanisha nini? Mwenye dhambi asipoungama, mwenye dhambi asipoungama inamhitaji kufanya nini? Kusafishwa. Lazima asafishwe. Na hakuna njia ya kusafisha mwenye dhambi ambaye hajakubali kuungama. Hakuna njia yoyote ambayo atasafishwa. Lazima akubali kufanya nini? Kuungama, ili aondolewe nini? Aondolewe dhambi. Jambo lingine ni kwamba dhambi haziwezi kudumu kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawawezi kusema sisi ni watu wa Mungu na bado wangali wana dhambi ndani yao. Lazima hizo dhambi zifanye nini? Zitakazwe. Na ni wao wenyewe wakubali dhambi ifanye nini? Ndiposa ilimbidi mwenye kutenda dhambi akaleta sadaka kwenye hekalu, kwa sababu yeye ndiye anahitaji msamaha, yeye ndiye yuna dhambi, anahitaji kusamehewa na anajihisi ya kwamba anahitaji niungame. Ijapokuwa baadaye Waisraeli walipotosha ibada hii, makusudio ya Mungu ilikuwa kwenye mawazo yao waweke ya kwamba ninapotenda dhambi, Mungu ni mwema kiasi ya kwamba atanirehemu na atanisamehe. Si kwamba Mungu alikuwa anapenda waue na walete kondoo kwake, ya kwamba hiyo harufu ilikuwa inatoka kwenye sadaka ya uteketezo ilikuwa inamfurahisha Mungu sana, na anashiba kwa mapua yake akipuliza ama akipumua hiyo, yani hiyo hewa ikiingia kwa mapua yake anajihisi yuko poa sana ama yuko vizuri. Si hiyo Mungu alikuwa anataka. Hili jambo lilitendeka kwa mwanadamu, maana guiltiness yake ama kule kujihukumu kwake, ili kuweze kumuondokea, lazima kwa macho yake aone nini? Kifo. Kutoka kwa Adamu aliamini ya kwamba lazima mtu afe kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Na kwa sababu waliamini hivyo, hiyo dhana ilikuwa kwa mawazo yao, Mungu akawapa kondoo. Ueni nini? Kondoo. Lakini kuua kondoo sio njia ya kusamehewa. Njia ya kusamehewa ni kutubu na ni kuungama na kuendelea kutotenda dhambi. Si kwamba utende dhambi ili ulete kondoo. Ni uungame ili usamehewe na usitende nini? Usitende dhambi. Tuendelee mbele. Tumesoma katika kitabu cha Leviticus 6:12 ikasema ya kwamba huo moto ufanye nini? Udumishwe. Huku kudumisha huu moto ni kumaanisha nini? Pole, si kuweka fungu ambayo inasema ya kwamba moto wa kwanza katika sadaka ya uteketezo Madhabahu yalipotengenezwa haukutoka kwa Haruni ama kwa binadamu, ulitoka kwa nani? Kwa Mungu. Haukutoka kwa binadamu, ulitoka kwa nani? Alipouleta akasema kindle the fire, iweke hiyo moto idumu. Kwa hivyo hebu imagine kama hii moto ingezimika kungekuwaje?
Yani hiyo sasa hali ya ama hakungekuwa na msamaha wa dhambi.
Kwa hakungekuwa na msamaha wa dhambi, ni kumaanisha sadaka hasingetolewa na msamaha haungefanya nini? Kwa hivyo ni kumaanisha huu moto ulikuwa ni kiunganisho cha Mungu na watu wake. Na ndiposa tumeimba wimbo katika nambari 80 ya kwamba tupe moto wa nini? Wa uhai, ambaye ni Roho aliyekaa moyoni mwa nani? Mwa Ibrahimu, akamwezesha Paulo na mitume wote waliwezeshwa na nini? Na moto. Kwa hivyo ni kumaanisha moto katika hekalu ni udumisho wa Mungu katikati ya watu wake, ama ni dhihirisho la Mungu kwa watu wake. Na kwa hivyo tunapotazama kwa mtazamo huu tutaona faida ya moto, hatutaona hasara. Tutaona moto ukiwa mzuri kwetu. Tukuona mwaki ni mwega harĩ ithuĩ, no tũtingĩona mwaki wĩkĩ wĩ mũru. No thĩna ni ũrĩkũ? Sisi tunachukua moto kwa dhana ambayo tunaona moto ambao tunatumia wakuni, na moto mwenye unachoma na kuangamiza na kumaliza. Lakini kwa Mungu kazi ya moto haifanyiki kwa njia ambayo tunadhania na tunafikiria. Hebu tuone katika kitabu cha Psalms. Psalms 50 fungu la 3 inasema nini? Kitabu cha Psalms 50 fungu la 3 inasema nini? Tuone kana kwamba hakika moto ni Mungu na ni udhihirisho wa Mungu kwa watu wake.
Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza.
Mungu wetu atakuja wala hata nyamaza.
Moto utakula mbele zake,
Moto utakula mbele zake,
na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote.
na tufani yavuma sana ikimzunguka pande zote. Hii ni lugha. Hii inaitwa lugha ya kwamba mbele ya Mungu anapokuja na hata nyamaza, moto ndio imefanya nini? Imemtangulia. Na tumeona moto ni ya kufanya kazi gani? Ni ya kutakasa. Na si kutakasa peke yake, inadumisha mwenye dhambi na Mungu wakiwa na nini? Na umoja. Maana ukisima ile moto ni kumaanisha sadaka hazitapokelewa na hazitateketezwa, na zisipoteketezwa dhambi haitafanya nini? Haitasamehewa. Kwa hivyo Biblia inaposema huyu Daudi anaposema moto imemtangulia Mungu, ni kumaanisha ya kwamba huu ni upendo wa Mungu kwa watu wake ambao anawafanyia kazi kwa njia ya kuwatakaza. Haya, twende mbele. Jambo lingine katika kitabu cha Isaya 33 aya ya 14. Isaya 33 aya ya 14.
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
Wenye dhambi walio katika Sayuni wanaogopa,
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
tetemeko limewashika wasiomcha Mungu.
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto ulao?
Oh, wanauliza hao wenye dhambi walioko kwenye Sayuni na wasiomcha Mungu walioko kwenye Sayuni wanaogopa na wanatetemeka, wanauliza ni nani kwetu
Ni nani awezaye kukaa na moto ulao?
awezaye kukaa na moto ulao?
Ni nani kwetu sisi awezaye kukaa na moto uteketezao milele?
Ni nani kwetu anaweza kuishi pamoja na moto uteketezao milele? Wenye dhambi walioko wapi? Sayuni. Kwa hivyo wale ambao wanaona moto kutoka kwa Mungu ni akina nani? Ni wenye dhambi wasiomcha Mungu. Ndio wanamuona Mungu, wanaona nini? Moto uteketezao, wanaona moto ufanyao nini? Ulao. Kwa hivyo mtu anapokuwa na dhambi ndani yake, ili hali moto uweze kuchoma dhambi ambayo imewekwa juu ya madhabahu, unachoma nini? Moyo wake. Anaona hiyo moto ikifanya nini? Ikimteketeza yeye mwenyewe kama angali ana nini. Lakini akikubali kuzitoa dhambi zake na kuziweka kwenye madhabahu, zinachomwa zenye Zenyewe na zinaisha, zinakuwa majivu, zinamuondokea milele na milele. Majivu ukiiweka pale, ingine itachukuliwa na upepo, ingine itachukuliwa na maji, ingine itakuliwa na mchanga. Kesho yake, kesho kutwa, mwaka ukiisha, hautakuta majivu pale. Hautaweza kuitofautisha na mchanga. Kwa sababu gani? Imeisha yote milele na milele. Kwa hivyo mwenye dhambi ambaye hajaungama dhambi zake kwa Mungu, anapomwona Mungu anaona moto uteketezao na moto ulao. Na kile kinamfanya hivyo ni hofu na kutetemeka. Kwa hivyo hapa tutaweza kuwa na dhana nyingine kwa mawazo yetu ambayo tutakuja kuiangazia zaidi. Yawezekana hofu na matetemeko kwa mwenye dhambi ni moto ulao. Sijui kama tunaelewana pale. Niongee Kikuyu. Hebu tusome Kikuyu katika Isaya 33:14. Tusome Kikuyu, inasema maneno haya ili tuweze kuelewa ama tuweze kuweka jambo, kuunderline something pale. Katika Isaya 33 aya 14 inasema, ehia arĩa marĩ Sayuni nĩ gwĩtigĩra metigĩraga, onao andũ arĩa matarũmbũyagia Ngai makagwatwo nĩ kĩinaino, makauga atĩrĩ, no witũ ũngĩtũũrania na mwaki ũyũ ũrĩanaga ũkaninana biũ? Ningĩ-rĩ, no witũ ũngĩtũũrania na mwaki ũyũ ũtarĩ hĩndĩ ũhoraga? Na mwaki ũtarĩ hĩndĩ wĩkaga atĩa? Oh, twakĩona atĩrĩrĩ, kumbe guoya wa mũndũ mwĩhia nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai, ta ũrĩa wanyitire Adamu na Hawa kũrĩa Edeni, marĩkia kũrĩa mũtĩ ũrĩa merĩtwo matikanarĩe, maigua mũrata wao agĩcera kũu mũgũnda-inĩ, agĩũka harĩ arata ake, no kũũra morire na magĩthiĩ makĩhitha. Nĩkĩ? Tondũ thĩinĩ wa meciria mao rĩ, nĩ manyitirwo nĩ guoya na makĩnyitwo nĩ kĩinaino, na guoya ũcio rĩ ũgĩkinya gũkorwo nĩ ũramarĩa, makĩona nĩ ũkũmanina, makĩũra. Koguo kĩrĩa kĩretwo moto urao, moto usiosimika kwa mwenye dhambi ni Mungu. Na Mungu huyu si kwamba yeye anawaka, lakini hofu walio nayo inawafanya kuwa kama wanakuliwa na nini? Na moto. Yaani hisia ya dhambi inawachoma kwa ndani, wanajihisi ya kwamba wanaogopa na wana hofu nyingi. Hiyo ndiyo inafananishwa na moto ufanyao nini? Ulao. Hofu, hofu, hisia ya kujihukumu, hiyo ndiyo inaitwa hofu. Tuendelee mbele, tuendelee mbele katika kitabu cha Ufunuo 6 aya ya 14, 15 hadi ya 16. Revelation 6 14 to 16 inasema,
Mbingu zikaondolewa kama ukurasa uliokunjwa,
oh, kumbe baada ya miaka 1000, baada ya Kristo kuchukua wateule na kuwapeleka mbinguni miaka 1000, Biblia inasema baadaye mbingu zikakujwa kama karatasi
na kila mlima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake.
na kila mlima na kisima. Oh, ni wakati wa marejeo ya Yesu Kristo mara ya pili. Asanti. Ni katika wakati wa marejeo ya Yesu mara ya pili. Biblia inasema kule mbinguni kukafunguliwa, mbingu zikakujwa na kisima kikahamishwa mahali pake. Tuendelee.
Na wafalme wa dunia
Na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu
na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana
na kila mtumwa na muungwana
wakajificha katika pango na nchi ya miamba ya milima
wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima.
na chini, wakiiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya Mwana-Kondoo.
Wakaiambia miamba na milima ya kwamba tuangukieni, mtusitiri uso wa mwenye ameketi juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. 17.
Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama?
Kwa maana siku ya hasira yao kuu imekuja, nani awezaye kufanya nini? Kusimama. Oh, kumbe Yesu anapokuja Akiwa ni rafiki wa watakatifu na wateule, kwa mwenye dhambi wanaona hasira, wanaona hasira, wanaogopa, wanatetemeka, hawakubali kusimama na kung'ethera Kristo ũthiũ kwa ũthiũ, o nĩ kũũra mareka atĩa? Marora. Kwa sababu gani? Kuna dhambi ndani yao. Hukumu ya hizo dhambi ndani ya mawazo yao inaleta hofu, inaleta uoga, inatudhihirishia ya kwamba ndiposa wenye dhambi walioko Sayuni wanasema, nani atakayeweza kuishi na moto huu uteketezao milele? Ni nani atakayeweza kaa pamoja na huu moto usiosimika milele? Kwa sababu kila siku, kila wakati, yeye mwenyewe ana hofu ndani yake, ana kutetemeka ndani yake, maana kile kilichoko ndani yake kinamhukumu mwenyewe, kinamtesa mwenyewe. Kwa hivyo kufikia hapo, hata tukikomea pale, tutaweza kuwa na dhana tofauti na yenye tunakuaga nayo ya kwamba Mungu atachoma watu milele, na kitabu kimesema wengine kwa siku kadhaa, na wengine kwa muda mrefu, na wengine kwa muda mfupi. Jambo la kwanza ambao tumeona kufikia mpaka hapa kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo, kutoka kitabu cha Zaburi mpaka kwenye kitabu cha Ufunuo, kuna jambo tofauti ambalo tumeliona la moto ambao si moto wa kuchoma kuni zinawaka zinaungua, lakini ni moto ambao unachoma ndani hisia. Na ukichoma ndani hisia hizi unaleta hofu, ama unaletwa na hofu na kutetemeka ama kuogopa. Huo moto unaletwa na hofu na kutetemeka. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba mwenye mambo haya yanafanyika kwake ni mwenye dhambi. Na swali ni je, katika bahari ama ziwa la moto ni akina nani watakuwa pale? Ni wenye dhambi. Na je, tukisema itakuwa ni hofu yao na kuogopa kwao kutakuwa kukiwara, tutakuwa tumekosea? Hautasema ndio, hautasema la, kwa sababu tunafaa tuthibitishe kamili kwa kuja kuona bahari la moto lenyewe, nini kitafanyika wapi? Kitafanyika pale. Maana watu wengi wanaona Mungu katili. Kama mfano ambao wa mtu mmoja ambaye alikuwa kule kwetu. Wengine wetu kati yenu mnajua hii hadithi. Siku moja kuna mzee kule kwetu, sitamtaja kwa jina, maana ni mtu mwenye anafahamika mahali kwingine na kwingine. Na huyu mzee, mbwa za kijiji wakashika mbuzi lake na wakala. Kĩbũri kĩarĩ kĩnoru mũno kĩnene, cigĩkĩrĩa ngui cia itũũra. Nĩwamenya nyamũ ĩrĩ kũrutwo thakame no nginya indo ta icio nĩ ciguaga harufu. Koguo iria cianyitire ikĩũraga ciakorwo ciarĩ ithano, igĩtũma icio ingĩ ciothe ciigue mũnungo. Cigĩũka ikĩrĩa mbũri ĩyo ikĩmĩnina. Mũthuri ũcio agĩkira. Mimi nadhania ya kwamba kwa dhana ambayo inakuwa na watu kuhusu Mungu ambaye atachoma katika bahari ya moto, ikamshika. Na ilipomshika akajua nitafanya kitendo, hawa umbwa watanitambua. Alienda kwanza akakata mti ukakauka vizuri. Alipoona umekaribia kukauka vizuri, akaenda dukani akanunua kibuyu cha petroli, akaleta akaweka kwa nyumba, akaficha mahali ambapo hakiwezi kulipuka. Alafu baadaye akachukua gumboot akavaa, na akatoa shati na koti, akaachwa na vest, akachukua uma. Shambani mwake akachibua shimo la futi 5 round square, yani tunaita circumference ya futi 5 kwenda hivi kwenda hivi kwenda hivi, futi 5 kwenda chini akachimba futi 6. Alipomaliza hiyo kazi, akaenda kwenye boma lake, mbuzi zenye zilibaki akachukua mbuzi mume mmoja aliyenona vizuri, akachinja vizuri, akachinja vizuri, akachinja vizuri. Alipomaliza kuchinja, damu yake na ile chafu ya tumbo akaenda kamwaga kwenye lile shimo. Alafu baadaye akachukua sehemu moja ya nyama, mguu, akapasua vizuri vyenye unajua kondoo anapasuliwa, mguu ikatolewa.
Akahakisha moto pale karibu na shimo. Akachoma vizuri, akachoma vizuri, akanukia vizuri, akanukia vizuri. Masaa ya jioni saa 9 hivi, akanukia vizuri. Akachukua lile nyama akalifunganisha na mti mrefu ambao utatoka pande hii ya shimo mpaka pande ile ingine. Akafunga nyama hapa katikati. Kwa hivyo akiweka kwa juu ya shimo hivi, nyama atakuwa wapi? Pale katikati ya shimo. Alipoweka lile nyama pale na limeunguswa, siliko na harufu, akaliacha pale. Ikifika jioni masaa ya 10, saa 11, mbwa za kijiji, ile harufu ikaanza kufanya nini? Kuwaleta, ikaanza kuwaita, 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 wakakuja, wakakuja. Wanajaribu kurabaraba mahali kulikuwa na moto kwa makaa, wanaona nyama yuko wapi? Pale. Mbwa akijaribu kufikia hivi anashindwa, anaona wacha nirukie, nifanye nini? Nikule. Akirukia anaanguka kwa shimo. Kijiji chote mbwa sikafanya hivyo, sikafanya hivyo, sikaingia kwa nini? Kwa shimo. Mzee akaja akachukua nyama yake akapeleka nyumbani. Akachukua zile kuni za mti ambao alikuwa amekata umekauka vizuri, akapanga vizuri juu ya shimo na zingine akaingiza kule ndani. Yeye hajali na mbwa. Unajua siko huko ndani sasa zinakorogana, zinakorogana. Akaweka vizuri. Akachukua ile petroli akamwaga pale. Akaenda akachukua moto akarusha pale. Unadhani ni nini kitatendeka pale? Kilio, mbwa zikaungua, kijiji mzima kilio ikajaa. Kila mtu anasikia akiwa kona ile kilio cha mbwa mingi ya kijiji. Anakuja, akifika pale hawezi kuokoa mbwa yake. Ako kwa shimo na moto inafanya hivi kwa sababu ya petroli. Akachoma zile mbwa zote zikaisha. Ukiingia pale unakuta ni nyama, ni nyama, ni nyama peke yake na majivu. Si unaona huyo mzee wewe ni katili. Sasa hebu fananisha Mungu jinsi tunavyo mdhania yuko kama huyo mzee. Si unaona ni maumivu na maangamizi makubwa hayo? Si unajua kuna watu walikuwa wanasema afadhali ungeniambia mimi ningekulipa mbuzi mzima. Singejali ni mbwa wanani na wanani walikula, lakini ili hali niokoe mbwa wangu ningekulipa mbuzi, afadhali ungeniambia ningekulipa mbuzi mzima. Hebu imagine hata hasara ambayo ameongeza juu ya nyingine. Kondoo wa kwanza amekuliwa, amechukua wa pili amechinja bila makusudio ya kwamba anataka kukula nyama, amekusudia tu kuangamiza, amenunua petroli, amechukua masaa yake na energy yake kuchimba shimo ili afanye nini? Aangamize. Mungu amekuweka kwa miaka 50, 60, 30, 20 na miaka yote ambayo amekuweka. Ili hali akijipanga kila siku, akijipanga, kama hautamkubali atakuchoma jehanamu. Hakika Mungu wa aina hiyo hata mimi siwezi kumwabudu. Hata afadhali anichome, lakini siwezi kumwabudu. Lakini Mungu ambaye tunayemwabudu si wa tabia gani? Si wa tabia hiyo. Lakini ukweli ni kwamba mwenye dhambi ambaye hajaungama dhambi zake anamuona Mungu akiwa kwa nia gani? Kwa nia hiyo. Na anamuona kwa tabia hiyo, na anamuona kwa sura hiyo. Kama anamuona akiwa ni moto ulao, moto usiosimika, basi hiyo ni dhana ambayo iko ndani ya hisia zake ambayo inamhukumu kwa ajili ya dhambi zake, lakini si kwamba Mungu yuko vile. Na ndiposa tumeona katika kitabu cha Ufunuo, Yesu mwema, Yesu mpendwa, ambaye aliwafia watu wote msalabani na akawasamehe dhambi zao na akawaosha makosa yao na akawaleta wote kwa Mungu wakikubalika kuwa wana wa Mungu. Anapokuja kuwachukua wale ambao walimpokea, wengine wanamuona ni nani? Ana hasira, amekuja kujilipizia kizazi. Ili hali katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 4 aya ya 16 Biblia inasema atakuja akiita kwa sauti kuu na parapanda ya Mungu ikilia na tarubeta zikipigwa, kuita hata na kufufua waliokufa ndani ya Kristo. Anayefanya kazi nzuri ya kufufua kwa wengine anafanya kazi ya nini? Ya kuua. Katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 aya ya 8 inasema Mwanakuasi, mpinga Kristo, anayeasi sheria ataangamizwa kwa pumzi ya Kristo. Na tunajua pumzi ya Kristo ni ya kuweka uhai. Pale katika Edeni alipomuumba mwanadamu alifanya nini? Alimpulizia pumzi za uhai kwa mapua yake. Lakini kwa mwana kuasi, anapomwona Kristo anarejea mara ya pili duniani, yeye anaangamia. Kwa sababu gani? Yeye ni kinyume na uzima wa milele. Hiyo ni sehemu ambayo tumegusia kidogo kidogo, lakini wacha tutamatishe kwa vitabu viwili vitatu. Katika kitabu cha Yeremia 5 aya 14, kitabu cha Yeremia 5 aya 14. Tunaendelea kuexamine the lake of fire kwa mtazamo wa hekalu. Tumesema Yeremia 5 aya ya ngapi? Ya 14. Inasema,
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
kwa sababu mnasema neno hili,
kwa sababu mnasema neno hili, tazama,
tazama, nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto,
nitafanya maneno yangu kuwa katika kinywa chako moto,
na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala.
na watu hawa kuwa kuni, nao moto utafanya nini? Kwa hivyo hata neno la Mungu kinywani cha mwanadamu pia kwa wanadamu wengine ni nini? Ni moto. Kwa hivyo ni vyema kuweka chini na kutupilia mbali dhana ya kwamba Mungu ana moto atakisha, moto inaitwa ya kiberiti, ambayo itachoma hata na vifupa, hata na mawe, haitabui, inachoma kila kitu. Na anafanya hii yote, amefanya na kukusudia kwa sababu ya mwenye dhambi peke yake, si kwa sababu ya milima, si kwa sababu ya maji, si kwa sababu ya wanyama, ni kwa ajili ya mwenye dhambi. Mungu wetu si Mungu wa aina hiyo, lakini ni kwamba kwa wale ambao ni wakaidi, kwa wale ambao ni wenye dhambi, hata neno lake linapotolewa linafanya nini? Linachoma. Unaposoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2, Matendo ya Mitume 2 aya 37, Biblia inasema nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:37 inasema,
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
walipoyasikia maneno haya wakachomwa mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Kwa hivyo kumaanisha nini? Moto huu ambao unachoma wenye dhambi ulichoma wenye dhambi ambao walikubali dhambi zao na kusiungama, wakafanya nini? Wakasiondoa, sikakuliwa ndani ya maisha yao, sikaondolewa, sikaangamizwa milele. Lakini kwa mwenye dhambi ambaye hajakubali kuungama, yeye ataona moto usiozimika kwake, ambao utamura na utamura ili hali hayuko hai, kwa sababu hofu na matetemeko imemwangamiza. Dhamiri yake, hisia zake zimemhukumu mpaka zimemwangamiza. Na kwa Mungu kuangamia kule kunaitwa moto ufanyao nini? Moto ulao na moto usiosimika, kwa sababu unafanya kazi yake mpaka chenye unachoma kiangamie. Huo ni moto wa kudumu. Neno la Mungu ni la kudumu. Kitabu cha Isaya kinasema maua yakauka, nyasi yanyauka, lakini neno la Mungu linadumu milele hata milele. Kumaanisha Mungu mwenyewe ni moto ulao. Neno lake yani ni moto wa milele, na neno lake ni moto wa milele, lakini ni moto ambao unabadilisha. Na kwa hivyo wapenzi wa Bwana, tunaposikia moto katika Biblia, tunafaa kuelewa juu ya kusafishwa dhambi. Tunaposikia moto katika Biblia, tunafaa kuelewa maangamizi ya dhambi. Na kwa hivyo kile ambacho tunafaa kuogopa sana ni dhambi, maana dhambi kwa mwenye dhambi inamfanya kumuona Mungu ni moto ulao, inamfanya kuona Mungu ni moto wa kuangamiza. Lakini kwa wale ambao wana moyo wa kumpenda Mungu, ni moto wa kuwachoma dhambi zao, wanaondolewa dhambi zao, wanakuwa ni watakatifu ambao watadumu pamoja na moto ulao, na hawataogopa na hawatakuwa consumed.
ama tormented, hawatateswa ama hawatateseka. Katika kitabu cha Yeremia 23:29, 23:29, hii ni kitabu cha Yeremia inasema
6:29.
23:29,
Je, neno langu si kama moto,
neno langu si kama moto, asema Bwana,
asema Bwana, na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande?
na kama nyundo ivunjavyo mawe vipande vipande. Ehe, asanti sana. Kumaanisha nini? Kama watu Jehanamu watachomwa na moto kama ile ya kuni tunakubali ama tunayodhania na tunayofikiria, ni kumaanisha pia neno la Mungu kuna watu huwa linapiga, unawakuta jiani wamefujafujwa miguu na mikono kwa sababu walisikia neno la Mungu. Na kama hakuna mtu ambayo tumewahi kuona barabarani ya kwamba alifujafujwa na neno la Mungu, tunampeleka hospitali kwa vile amefujafujwa, anavuja damu. Vivyo hivyo neno la Mungu ambalo ni moto, Mungu ambaye ni moto, hakuna mtu ambaye ataangamiza na afanye nini? Na aumie. Kule kuumia ambao moto ambao ni Mungu na moto wa Mungu utaangamiza ni dhambi. Uchungu wa dhambi, mwenye dhambi atauhisi, ambaye atakubali kuungama aungame, ambaye atakatalia na zile dhambi atakalia nazo, na hizi dhambi zitamwangamiza, kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 6:23, 6:23, sehemu ya kwanza, kitabu cha Warumi. Mwenye dhambi ambaye hatakubali dhambi zake ziunguzwe na neno la Mungu na Mungu mwenyewe ambaye ni moto wa kudumu milele, huyo mwenye dhambi, dhambi zitamwangamiza. Soma.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo kama Jehanamu kuna kifo ambacho kitamwangamiza yule binadamu na mwanadamu ni dhambi, lakini si moto. Maana moto ni wa consume, na una consume dhambi, na mwenye dhambi ambaye ana dhambi anaona ni moto. Lakini kwa mwenye anasikia sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu, anachomwa moyo, anauliza nifanye nini? Na kwa hivyo sote tunafaa kuuliza tufanye nini, lakini sio kutorokea kwa Mungu ili asije akatuchoma moto. Kwa sababu tukitorokea kwa Mungu ili asije akatuchoma moto, tutachomeka tu, maana dhambi zetu hatuja siungama, hatujaacha matendo yetu mabaya, tungali bado tuyayatenda na tuyayafuata, na bado yatatuangamiza milele na milele. Tumalizie na kitabu, lakini si kumaliza kabisa, katika kitabu cha Lamentation. Hii inaitwa Maombolezo 1:13. 1:13. Maombolezo 1 ni 13 ama ni 23? 1:13 inasema,
Toka juu amepeleka moto mifupani mwangu,
oh, toka juu amepeleka moto mifupani mwangu,
nao umeishinda.
nao umeshinda mifupa yangu toka juu. Oh, na tulisoma katika kitabu chetu cha Early Writings ya kwamba moto utanyesha kutoka mbinguni, utawanyeshea wenye dhambi, nao wataungua milele na milele, wengine kwa muda mrefu na wengine kwa muda mfupi. Na Yeremia anasema ya kwamba Mungu amenyesha mvua kutoka juu ya neno lake ama ya moto, na umeangukia mifupa yake mpaka mifupa yake ikafanya nini? Ikashindwa. Mpaka mifupa yake ikashindwa. Mahali kwingine katika kitabu cha Yeremia, Yeremia anasema ya kwamba neno la Mungu lilipoingia ndani yake, aliponyamaza na kutolinena kwa watu wa Israeli ama kwa wana wa Israeli, lilikuwa ni kama moto ambao umefichwa ndani ya mifupa yake, lilimchoma mpaka hakuweza kunyamaza. Akafanya nini? Akaanza kuongea. Alikuwa akiogopa wasimuangamize, lakini akasikia moto wa ndani unamchoma zaidi, hawezi kuvumilia, afadhali wafanye nini? Wamwangamize na ifanye kazi ambayo amepewa ya kunena neno la Mungu. Neno la Mungu ni moto, na ni moto ambao unatakaza. Hiyo ambayo tumesema moto.
Hiyo nitakutafutia, sijaiweka mahali hapa. Tumalizie na Rumi 12:20 na Ibrania 12:29. 12:20 ni Rome ama ni Romans.
Lakini adui yako akiwa na njaa, umlishe; akiwa na kiu, mnyweshe.
Ehe, ehe, ehe,
Maana ufanyapo hivyo, utampalia makaa ya moto kichwani pake.
ehe. Aha, kumbe hata matendo mema ni moto. Matendo mema kwa mtu mbaya ni nini? Ni moto. Kwa hivyo Mungu atakapokuwa akitenda wema kwa watu wabaya, Mungu atakapokuwa akidhihirisha upendo wake kwa wenye dhambi na shetani mwenyewe, atakapokuwa, haya ni maneno yangu yashike vizuri, atakapokuwa akiwaambia niliwapenda na ninawapenda na niliwakubali na kuwapokea mikononi mwangu, lakini mlikataa, basi ishini kwa uzima wenu, nao walionikubali waishi kwa uzima wangu. Maana mlikataa uzima wangu, basi dumuni kwa uzima wenu. Walio wakubali uzima wangu na waishi kwa uzima wangu. Atakapokuwa akiwaambia maneno hayo kwa upendo, itakuwa ni makaa ya moto anawawekea kichwani. Kwa hivyo hakuna mahali ambapo Mungu yuna chuki na mwanadamu mwenye dhambi ambaye amekusudia kumchoma mahali popote pale. Lakini kile akonacho ni upendo, na huu upendo kwa muovu ni makaa ya moto. Kitabu cha Waibrania 12:29 maandiko yanasema 29 Hebrew,
Maana Mungu wetu ni moto ulao.
maana Mungu wetu ni Mungu moto ulao. In summary ya mambo yote ambayo tumejifundisha kutokana na hekalu, Mungu ni moto ulao. Mungu kuitwa moto ulao, unapoangalia fungu hili la Romans, ni Mungu mwenye upendo. Ni Mungu mwenye upendo. Kwa hivyo tunaposoma fungu hili la kitabu cha Early Writings 294 paragraph 1, ya kwamba nikaona shetani akikimbia kati ya watu ambao walimfuata, alikuwa amewafunga kwake, akiwavuruga ama akiwachochea kufanya kitendo. Nao moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukawaangukia, ukawachoma na kuwamaliza wote, wengine kwa muda mrefu na wengine kwa muda mfupi. Na ni moto ambao usiosimika, na chango cha uzima hakikuweza kufa. Ni kumaanisha ya kwamba Mungu alidhihirisha upendo wake mara ya mwisho kwa wenye dhambi ambao walimkataa. Na kwa sababu ya hofu za dhambi na matetemeko ikawaangamiza, kwa sababu walikataa na dhambi zao, wakakosa kukubali mwenye alizibeba dhambi na akazishinda, na kupitia kwa kifo cha dhambi akaweza kufa na kufufuka. Kwa sababu hawakukubali kumkabidhi hizo dhambi zao, basi zikawaangamiza kama vile Kristo aliangamizwa na dhambi pale msalabani. Hilo ni fundisho. Kristo hakuangamia juu ya mikuki, kudungwa na mikuki. Kristo hakuangamia juu ya kuwekwa taji ya miiba kichwani mwake. Kristo hakukata roho kwa sababu ya kupigwa mijeredi kwa mgongo wake, bali Kristo alifa ama alikufa kwa sababu ya mzigo mzito wa dhambi, hofu na matetemeko juu ya mzigo wa dhambi, na hiyo ndiyo itaangamiza mwanadamu. Tutakuja kuendelea baadaye na tuweze kuangalia basi ni nini hizi zinaitwa chango cha uzima or worm of life, na ni nini kinaitwa basi bahari ya moto, kazi yake itaifanya namna gani? Lakini katika sehemu ya hekalu tumeona moto ni uhai, moto ni uzima, moto ni utakaso, moto ni usafi, moto ni neno la Mungu, moto ni Mungu mwenyewe, na kazi yake ni kuangamiza dhambi, si kuangamiza mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe na tubarikiwe tunapoendelea kutafakari maneno hayo. Roho wa Mungu atuongoze na atusaidie ili tuweze kuwa na hekima ya kibingu, lakini si hekima ya kibinadamu. Tusiweze kubebana na dhana ambazo tumekuwa tukifundishwa na walimu tofauti tofauti, Lakini tukubali Roho wa Mungu na neno la takatifu la Biblia lituongoze na litufundishe, maana litatutokezea kwenye kweli yote. Na tubarikiwe. Hebu na tushukuru. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa neema yako ya ajabu na upendo ambao umetupenda nao, hata ukajitoa kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya kifo ambacho tulikirithi kutoka kwa wazazi wetu cha dhambi. Ukafa msalabani kupitia kwa mwanao Yesu Kristo ili utuokoe na ili upendo wako ukaweze kudhihirika kwetu. Tusaidie, maana shetani ametufunga macho kwa mafundisho potovu ya kwamba una hasira nyingi ambao umekusudia kuonyesha kwa wenye dhambi ambao utawaangamiza kwa moto. Na wengi wamejifanya wanakuamini, wanakufuata na wamekukubali kwa kuogopa kuchomwa jehanamu, lakini hawajapokea uzima, lakini hawajaungama dhambi zao. Tusaidie, tunaungama kwako, turehemu na utuoshe dhambi zote ambazo zinaleta hofu na matetemeko ambayo yataangamiza uzima wa mwili huu. Tusaidie kupokea uzima wa milele ulio ndani ya Yesu Kristo anayedhihirisha upendo wako, na kwa njia ya upendo tuweze kupokea upendo huo na udumu ndani ya mioyo yetu, ili utuongoze kuwa marafiki wako na wana wako ambao wana uzima wa milele. Asante kwa fundisho ambalo umetufundisha, tunanyenyekea kwako ili uendelee kututafsiria zaidi, na ni katika jina la Kristo aliye Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.